Kwa habari ya malezi tutaangalia hapo. Tutasoma Luka sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Ngoja nisome hapo, kuna vitu Roho wa Mungu alinifundisha hapo. Na ili andiko mimi mwenyewe nimekuwa nikilisoma mara kwa mara, lakini haijawahi kutokea hivyo. Biblia inasema, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Somo ni malezi ya watoto. Bwana pesa sana. Nianze kusema ni rahisi kuitwa baba, ni rahisi kuitwa mama kwa wanandoa, na kushindwa kulea mtoto au watoto ambao wanandoa hawa Mungu ameweza kuwapatia. Kama leo dunia inapitia kwenye changamoto, tawala mbalimbali zinapitia kwenye changamoto, zinapitia kwenye changamoto za kuwa aidha na watoto wa mitaani wengi, kuwa na wahalifu wengi, kuwa na watu wenye tabia tofauti tofauti. Na haya yote, wengine wako kwenye vyombo vya dola, wako mahakamani wanashtakiwa, wengine wako magereza wameshafungwa, wengine wako mahabusu. Ni matokeo ya malezi, kwa asilimia kubwa malezi ambayo si mazuri. Bwana pesa sana. Nisikilize kwa makini. Na ndio maana unaweza ukaona familia imepata watoto, maisha yako mazuri, hakuna shida ya kupata mahitaji ya muhimu kwa binadamu. Watoto kama ni shule wanasoma nzuri, maisha yanaenda, kula watu wanakula hawahangaiki. Lakini shetani anaweza kuamua kuhakikisha baba na mama wa familia hii wasiwe kitu kimoja, watengane. Na wakati mwingine wanapotengana, wale watoto wanakosa malezi ambayo walikuwa wanayapata kwa baba. Inawezekana wakabaki na mama wakapita kwenye changamoto, inawezekana wakabaki na baba wakapita kwenye changamoto, inawezekana wakabaki na ndugu wakapita kwenye changamoto. Sasa maamuzi yao ni heri twende wapi? Mitaani. Kwa hiyo watoto hawa wanaanza kuishi mtaani, na wengine hawaishi mtaani, lakini kwa ile changamoto ya baba na mama unakuta watoto wameanza kujilea kwa umri mdogo ambao hauna ufahamu wa kuweza kucontrol iliyo baya na jema. Wewe angalia tu matokeo ya watoto wengi wanaoharibikiwa ni kukosa malezi. Inawezekana anaweza kaishi na mama, inawezekana na baba. Sasa kama ni mama, mama ndiye anayekuwa baba na ndiye mama. Anaweza akatoka asubuhi akarudi jioni, lakini hajui hawa watoto wameshindaje. Kwa hiyo watoto wanajilea wenyewe, wanajilea wenyewe, wanakutana na changamoto mbalimbali wenyewe. Kwa hiyo unaanza kuona pia shetani amehakikisha wanandoa anawatawanya, amehakikisha mifumo ya maisha ya wazazi, namna ya utafutaji, wawe mbali na watoto wao. Na wanapokuwa mbali na watoto wao, kwa sababu wanashinda wenyewe, wengine wanasafiri mbali, anaweza akaenda kisiwani, anapigaga simu na kuwatumia hela, anaenda akachukue kwa fulani, wanajilea wenyewe. Sasa kwa sababu wanajilea wenyewe, wanakutana na dunia hii yenye changamoto nyingi sana, yenye vishawishi vingi. Ndipo mahali ambapo shetani anapenyeza mambo yake, mtoto anaanza kuharibikiwa.
Ni rahisi kukuta mtoto ana miaka 10, miaka 7, ila ana wadogo zake ambao ndio anahakikisha anawapikia, anawaogesha. Wazazi walishatawanyika, ama mmoja yupo lakini haishi nao, yuko mbali. Binti ana miaka 10, 12, 14, 15, yuko na wadogo zake. Mama yuko mbali, baba yuko mbali, huwa anatuma hela ama anapiga simu. Hebu angalia changamoto ya dunia ya leo, kama ni binti kwenye mazingira haya anakutana na vishawishi vingapi? Nani ambaye anaweza akamuonya kwamba hiyo njia unayoiendea mwanangu haiko sawa? Manake atakuwa na uhuru wa kujiamulia mambo, kujifanyia mambo. Anakosa yale malezi ya msingi ambayo yataweza kumnyoosha ili kesho aitwe mama bora, aitwe baba bora, aitwe kiongozi bora. Kwa hiyo bado kuna changamoto. Mtu anaweza akaitwa baba, akaitwa mama, lakini kile alichokipata, uzao ambao Mungu amempa, ukakosa malezi yaliyo sahihi. Leo inawezekana wazazi wako pamoja, mke na mume, na ndio maana unaona hata Mungu alihakikisha kwamba Yesu anazaliwa, lakini hamlei Mariamu tu. Alihakikisha Yusufu anakuwepo kwenye swala zima la malezi. Washikamane kwa pamoja. Leo wanandoa wanaweza kukaa pamoja, lakini malezi yakawa ya pande moja. Baba anaweza kanatoka asubuhi, anarudi usiku, watoto wamelala. Anaamka asubuhi, watoto bado wamelala, anaondoka. Watoto wanajua tu tuna baba, lakini hawapati yale malezi. Ni chanzo cha uzao hapa wa mwanamke, uzao wa mwanaume kuharibika kwenye eneo la malezi. Malezi. Watoto wameanza kuingia kwenye vitu vya ajabu ajabu wakiwa wadogo. Wameanza kujua wanaume umri wao mdogo sana, mdogo sana, hujafikia hata kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi inasema mtu mzima miaka 18, lakini kuna watu wanaanza 10 ameshaanza, 11 ashaanza. Hebu fikiria afikie 18, ni mzoefu wa kutosha. Wakati mwingine hata hali yake kama ni mwanamke imekwisha kuharibikiwa, ndio changamoto ya kutokupata pengine hata watoto huko. Kwa nini? Malezi. Kijana wa kiume changamoto, anajikuta tayari ameshakuwa mvuta bangi, ameshakuwa mdokozi. Kwa nini? Malezi. Na kwenye malezi haya ziko pia madhabahu kwenye eneo husika ambazo zinahakikisha watoto waharibikiwe, hata kama baba na mama wapo na wanajitahidi kwenye malezi. Hizi madhabahu zinapambana na uzao wa mwanamke, uzao wa mwanaume, kuhakikisha unatoka kwenye njia iliyo sawa. Nikakwambia wakati tunasoma andiko hili, ile Luka 1:5 hapo, nikakwambia hivi, inasema zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu wa Abiya, mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Nikakuuliza hivi, Herode alikuwa ni mtawala. Sasa kama ni mtawala, anahusika vipi kwenye hii story inahusiana na Zakaria na Elizabeti? Inahusiana vipi? Nikakwambia Mungu alinifunulia hapa kwa habari ya huyu Herode. Nikafuatilia Herode wakati Yesu anazaliwa ama kwenye utawala wake, Herode alihusika sana kuua uzao wa mwanamke. Aliua watoto wengi sana. Kwa nini? Akimtafuta Yesu. Nikakwambia hivi, kwenye tawala inapokuwepo, tawala yote inapoinuka, huwa inainuka inakuwa na madhabahu. Kuna wakati mwingine inainuka na madhabahu ambayo itahakikisha kila mkoa, kila wilaya, kila eneo zinadili na kuhakikisha vifo vya watoto vinakuwepo sana kwenye kipindi cha utawala huo. Nikakwambia kama sivyo, kwenye eneo ambalo mtu anaishi zinaweza zikawepo madhabahu zinazodili na watoto. Aidha mwanamke asibebe ujauzito, akibeba uharibike. Kwa nini zinadili? Sasa kwenye malezi ya watoto ziko madhabahu zinazodili na kuhakikisha mtoto anakuwa na tabia mbaya, mtoto masomo hayataki, yaani wanakuwa wapo wapo tu. Kwa nini? Ni hali fulani. Alafu unakuta kwenye hilo eneo watoto wanapenda kucheza michezo ya aina fulani ambayo inawakutanisha pamoja.
Unanibishia. Tukitoka hapa twende chini hapo, kuna kama kamto fulani, sio ni kamfereji, niseme sio ni kamfereji fulani ambako kana msimu, wakati wa masika kanatirisha maji. Tukienda sasa hivi utakutana na watoto wengi sana wanajitupa kwenye yale maji, wanaogelea. Wengine hawajaenda shule, wameshinda maeneo hayo, wanazungazunguka. Kwa nini? Ni madhabahu ambayo inahakikisha inawadhibiti watoto, inawajengea wawe na tabia fulani, tabia kama zile wanaenda kucheza michezo hatarishi, wanaoga kwenye maji, ghafla unasikia mtoto kafariki. Kwa hiyo kwenye eneo fulani, anga fulani, wewe chunguza tu watoto, unakuta watoto wana tabia fulani, wanapenda vitu fulani, na hivi vitu fulani vinawafanya kama ni masomo, yani wasitamani. Wasitamani, analalia kule kabisa, ni madhabahu. Wakati mwingine madhabahu inakuja kwa kufichika, inafichika, kumbe ni madhabahu, inajificha kabisa. Unaona imekuja kwa maana kwamba inawezekana mwanangu ni kipawa. Yes, ni kipawa. Sasa anyway, tumpe nafasi, lakini chunguza kile anachokifanya. Kama mkono wa Mungu usipokuwepo, unashangaa kupitia kile kipawa anapitiliza na anaharibikiwa kabisa. Badala ya kile kipawa kimsaidie, lakini ndio inakuwa njia ya kumpotosha, inakuwa njia ya kuharibu hatima yake. Kwa nini? Ile madhabahu ya uharibifu imekuja kwa lengo ya kipawa, ikampiga upofu mzazi kutokuona, kumbeba mtoto kwenye maombi ili afikie. Sasa kile kipawa kinatumika kuwa njia ya mtoto kumtoa kwenye njia mojawapo, akiamini kwa habari ya kile kipawa kinaweza kumsaidia wakati mambo mengine kayaacha. Maandiko yanasema hivi, mtu anapokuwa na kipawa kama mimi, manake Mungu ameweka kipawa aidha cha kufundisha ama aidha cha kuchunga. Sasa elimu pia inasaidia sana kukinoa kile kipawa, kukifanya king'ale. Sasa kama mimi nitakuwa na kipawa alafu nikakataa habari za kusoma, nikakataa habari za kujifunza, siwezi nikasimama hapa na nikakufundisha hivi vitu. Ni kweli Mungu ameweka kipawa, lakini amesema tusimwache elimu ende zake. Amesema tumkamate. Sasa unapoona mtu ana kipawa, lakini kile kipawa kuna baadhi ya mambo anaanza kuyakataa, elewa iko madhabahu inayohusika na uzao wako. Iko madhabahu inayohusika na kile mtoto alichokibeba, ambayo imeshaona, inahakikisha inataka kuzuia asielekee kule ambako yeye anatakiwa kwenda. Sasa wazazi hapa lazima wawe kitu kimoja, kuangalia maendeleo ya watoto wao, kuangalia tabia zao, kuangalia kesho yao. Wanawachunga kwa pamoja kuhakikisha wanaiendea ile njia ambayo Mungu anataka, lakini pia wanafika kwenye ile hatima, lakini pia mkono wa Mungu usikosekane kwenye malezi ya watoto. Mkono wa Mungu unapokosekana, uharibifu unakuwepo sana. Leo nenda kwenye maharusi, ziko taasisi zinazosema hata ajira kwa watoto sio. Lakini ukienda leo kwenye maharusi, zamani tulikuwa tunaona mtu akitaka kucheza wanaita sio ni brighter, muoaji ama familia inaenda kuomba mtoto kwa jirani, nasema bana, tunaomba mtoto huyu atusaidie kwenye ile eneo. Lakini leo sayansi inavyozidi imekuwa ni ajira. Watoto wako wako shule ya msingi wanasoma, wako sekondari tayari wameshakuwa na kikundi chao ambacho wataitwa wakacheze kwenye sherehe, wanalipwa. Vitu wanavyovicheza mule ukiviangalia hawajafikia ile age. Kuna vitu nilivyoona kanisa fulani sitolisema mpaka nikasema mama yangu, kwa nini nimekuja humu, nimejuta. Nikasema kama ndo mwanangu hii inakuwaje? Yaani vile vitoto vinasoma, viko sekondari, lakini vinashikana mauno na kuambia vinacheza zero distance. Nini vinacheza?
Ni sehemu ya ajira, lakini vinasherehesha. Sherehe inafanyika kanisani, imepigwa nyimbo pale ya dunia. Sasa mtoto ameanza kushikwa leo kiuno, mzazi upo na wazazi wao wapo na wajua kwamba ni sehemu ya nini? Ya ajira. Malezi haya, kinachopandwa ni nini? Huyu mtoto anakwenda kuharibikiwa. Sasa malezi ni sehemu ya muhimu sana. Sasa ngoja nikufundishe kitu hapa. Sikiliza hapa, angalia. Mungu akanifunulia hichi kitu. Kumbe Bwana, malezi. Malezi. Hivi malezi yanaanzia wapi? Eti wewe unavyojua malezi yanaanzia wapi? Ili baba aanze kulea mtoto, malezi yake yanaanzia wapi na mama yanaanzia wapi? Haraka haraka mtu anajibu. Unaanza kulea baada ya kuzaliwa.
Amna, unaanza kulea mimba.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa sikiliza, malezi ya mzazi yanaanza kulea. Yaani ngoja nikwambie sasa hiki kitu kingine. Kumbe malezi, mimi nilivyoelewa zaidi na zaidi, malezi, mimi si ni baba, nataka nipate mtoto na mama tupate mtoto, lakini malezi ya yule anayekuja tunaanza kumlea hata kabla hajaja. Hujanielewa. Sikiliza, anasema hivi 15, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo. Sasa hapa anasema anayekuja, angalia sasa, Mungu anasisitiza, anaweka malezi, hata kunywa divai wala kileo. Umeelewa vizuri kwamba malezi nayotaka apewe huyu mtu, ama kwa maana nyingine, wewe mama unayetaka kuzaa mtoto atakayefanya maajabu kwenye hii dunia, kabla hata atajaingia kwenye hilo tumbo, lazima uwe na maandalizi ya malezi fulani, kwa maana hata mahali ambapo atakuja kukaa kwenye hilo tumbo, kwa maana ya kwamba kama unakusudia atembee na Mungu leo, kama wanga unaonja na kutumia, manake anza kustop. Unasema tumbo langu litabeba wakuu, kwa hiyo mimi siwezi kuwa mnywaji wa vileo. Kwa nini? Unaandaa mahali ambapo mtoto atakuja kukaa na malezi yanaanzia. Sasa manake Mungu anasema hata kunywa. Manake wewe mama utakapobeba ujauzito, yani manake huyu unayembeba, kwa maana nyingine Zakaria kaanze kumwambia Elizabeti kuanzia sasa, kama alikuwa na maisha fulani hivi ya uongo uongo, kama alikuwa na maisha fulani hivi aache, manake anayezaliwa atakuwa mkuu mbele za Bwana. Na mimi nataka maana yake uanze kuishi katika maisha haya, manake yanaanza kuandaliwa malezi ya mtu anayekuja kabla hata ya mimba haijafanyaje, haijatungwa. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe malezi yanaanzia tangu tumboni, tangu hata huyu mtu hajajulikana atakuja, kwa sababu Mungu anapozungumza hiki kitu ni kitu ambacho kipo, ndivyo ambavyo anataka watu wote tuzaliwe kwa mifumo huo, kwamba anaeleza please, nyi wazazi, huyu mtu hakikisheni kilevi kisipite kinywani mwake. Mwalimu wa malezi mazuri ni Mungu mwenyewe. Sasa hapa anawafundisha wazazi ambao wapo kwenye uwepo wake. Maana yake mzazi ambaye hayupo kwenye uwepo wa Mungu, mzazi ambaye hasali, mzazi ambaye hana mpango na Mungu, ni rahisi sana kuharibikiwa uzao wake.
Lakini yule ambaye anatembea kwenye uwepo wa Mungu ni rahisi sana. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni mwalimu anayetufundisha, anayetusaidia. Ataanza kukufundisha wewe mama, ataanza kukufundisha wewe baba namna ya kuweza kulea familia yako. Kijana unanitazama, wewe ni baba wa kesho, wewe ni mama wa kesho. Kabla ya kuwa na familia, lazima Roho Mtakatifu ukiwa naye ataanza kukufinyanga ili uje uitwe baba aliye bora. Leo kijana anayetarajiwa kuitwa baba kama anavaa katakei, watoto wake watakuja wavae katakei square. Kwa nini hajaanza kutengeneza mazingira ya wale wanaokuja ili waanze kupokea malezi yaliyo bora kutoka kwa baba, kutoka kwa mama? Sasa Roho Mtakatifu anamwambia Zakaria, please, pamoja na kwamba ndakuchapa ububu, lakini hakikisheni anayezaliwa huyu, please, kilevi, please, kitu kinachoitwa si kitakatifu kisipite kwa huyu mtu. Kwa nini? Atakuwa mkuu mbele za Bwana. Kumbe Mungu huwa anafanya maandalizi ya watu wake. Unajua sisi wote tuna ukuu tulioubeba, lakini ukuu wetu wakati mwingine tumenyang'anywa na adui, inawezekana hata mazingira tuliyozaliwa. Na ndio maana leo tunapita kwenye changamoto nyingi sana, mara vifungo, mara kichomi, mara bibi anakufuatilia, anataka ashike matungule yale, mara babu anakufuatilia, mara si shangazi, mara nani. Maandalizi yale ya huyu mtoto alianza kuyakosa malezi tangu tumboni. Sasa mzazi anapoambiwa, maana yake kitu chochote kilicho najisi kisipishe juu ya mtoto. Hawezi kwenda kwa sangoma, hawezi kwenda kwa mganga aseme niangaliziwe, aseme nipe dawa ya mchango, aseme nichanjeni. Kwa nini? Amepewa namna ya kuweza kuishi na huyu anayekuja. Ameanza kufundishwa malezi, ameanza kufundishwa malezi kabla ya anayekuja. Anaambiwa hakikisheni mnampa malezi haya, huyu atakuwa mkuu. Nikajifunza wakati mwingine kwako wewe ambaye hujapata mtoto, unatarajia upate mtoto, ukisoma Biblia na kazi ambayo tunaenda kuifundisha, kuna wakati mwingine utaanza kujua namna ambayo kwamba nataka sasa niende nizae. Haya ndio mafundisho ambayo Mungu anakufundisha. Unasema sasa hivi Mungu anaweza kukwambia utakaye mzaa ni wa namna hii, na atakupa namna ya kuweza kumlea huyo mtu, na atakufundisha namna hata ya namna ya kuweza kubeba huo ujauzito. Kuna namna ambavyo atasimama na wewe kwa njia ya maombi, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anatufundisha. Sasa hapa anajaribu kuzungumza, anamwambia please, huyu mtu please, please, kilevi kisipite ndani yake. Unaanza kuona mwalimu mzuri wa malezi ni Mungu, na yeye anasema yeye ni Mungu na wazazi ni Mungu wa pili. Maanake kama yeye ni wa kwanza, ni mwalimu aliye bora. Sasa sisi tuna kopi ama tunapata maelezo kupitia yeye, kupitia Roho Mtakatifu, namna ya kuweza kulea watoto ambao Mungu amewaachilia, lakini kutoka kwenye flow, kutoka kwake. Sasa ni hatari kwa mzazi kutokuwa na Mungu, manake tutakosa maarifa na hekima ya namna ya kuweza kuwalea watoto wetu. Alafu anamwambia huyu atakuwa nani? Hivi unakubaliana na mimi kwamba tunapoendelea kujifunza hapa, kuna watu mtaanza kuingia kikanuni kabisa kwamba mme wangu tunataka sasa tupate mtoto mwingine. Mnaingia kwenye maombi, maanake Mungu anafunulia huyu anayekuja atakuwa injinia.
Takuwa injinia. Hamna mashaka, mnajua anayekuja ni injinia. Yaani mnaanza kuombea habari ya hatima yake tangia akiwa tumboni, kwa sababu Mungu amekwambia anayekuja ni fulani. Hapa malaika anazungumza na Zakaria, hata mimba haijatungwa, hajaenda hata kwenda kumwambia Elizabeth, yuko hekaluni, lakini anaambiwa atakuwa mkuu mbele za Bwana. Maanake unapewa taarifa, huyu anayekuja atakuwa mtumishi wa Mungu. Yaani umeshapewa, kwa hiyo unajua niliyembeba ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mama lakini nimebeba mtumishi wa Mungu, nimebeba mpako wa mafuta. Wakati mwingine unamsemesha mtumishi wa Baba, upo unashika tumbo lako unamsemesha, yaani unaongea. Mtu mwingine anaweza kukuona kama chizi, lakini mawasiliano yapo. Unaweza ukasemesha kiko tumboni ukashangaa na luka luka pa. Kwa nini? Mawasiliano yapo, anaelewa kila kitu. Kwa nini? Yuko kwa makusudi. Maanake unamwambia upo mtumishi wa Baba, injinia, daktari. Kwa nini? Unazo taarifa za mbingu, unajua kama ni baba anamkuta mama amepumzika pale, manake unaanza kumsalimia. Hautaanza kuongea na mtoto wako mpaka umemuona eti oh, ndo kazaliwa, oh mama, oh mama. Wanaotembea na Mungu wanaanza kusemesha tumbo la mama yake. Mwambia mwanangu vipi? Kama ni baba anashika tumbo, anamwambia mwanangu upo, mtumishi wa Mungu upo, daktari upo, injinia upo. Yaani ana maelekezo aliyopewa, anazungumza naye. Na itafikia majira ukizungumza naye unaona mule ndani anatikisika kwenye tumbo. Kwa nini? Anasikia. Ni roho. Na wewe unakwenda kwa maelezo ambayo Mungu amekufunulia. Huyu anamwambia atakuwa mkuu. Haleluya. Haitokei tu kana kwamba yani imekuja tu kama vile sandakalawe umedaka alafu hujui anayekuja ni nani. Yaani wewe utaanza kuanzia leo, inawezekana una watoto kadhaa. Yaani umetokea tu umeshazaa, umezaa. Yaani wamekuja hata hujui kesho zao. Lakini kuanzia sasa unapo mafundisho haya, manake mimba inayokuja utakayobeba, ukiishi kwenye hiki na ukaishi sawa sawa na Bwana, Mungu atakufunulia anayekuja ni nani. Haleluya. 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 Samsoni mama yake akaambiwa huyu ni mnaziri wa Mungu. Wembe usipite wapi? Kichwani. Wembe usipite wapi? Kichwani. Sasa kuna wengine pengine wakati mimba yako inatungwa, maelekezo ilikuwa kwamba siku ambayo amezaliwa, akizaliwa tu isipite siku moja apelekwe hekaluni, lakini hawakupeleka. Walipotoka hapo walikupeleka makaburini kwa bibi. Vitu vinachengana kwa sababu Mungu ana maelekezo. Unanielewa vizuri? Ana maelekezo. Ana maelekezo. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwenye issue ya malezi, anasema please, please, kinywaji kisipite. Leo ni wangapi mimba zilipotungwa mama alikuwa anakunywa mpaka anapoteza fahamu? Kuna watu namna hiyo, lakini ni mpango wa Mungu hiki kitu. Manake kinachozaliwa tayari kinakosa vitu fulani, kinakuwa kina tabia za hii dunia. Kwa hiyo mtoto anazaliwa tayari ana roho fulani. Bwana apewe sifa sana. Lakini Mungu anataka turudi kwenye Biblia. Turudi tuiangalie Biblia, tujifunze kutokana na Biblia. Tunakapoanza kuwalea watoto wetu, tuwalee kulingana na maandiko yanasemaje, tuwalee kulingana na neno la Mungu linasemaje. Malezi yanaanzia tangu tumboni. Mama wengine mimba zimetungwa, mama alikuwa anatukana, utafikiri anamwaga mchele kwa kuku. Niletee mwiko pumbavu, niletee kijiko nyoko, niletee nini tumboni yule mtoto. Yaani yale yote ni malezi, anadaka, kakifyatuliwa kanakuwa mara mbili ya mwalimu wake. Ukikachapa watu wanasema unamchapia nini, wakati wewe mwenyewe ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Sasa unamchapa wa nini? Maanake huyu alianza zile nyo nyo pumbavu.
Tangu tumboni anazisikia, kwa sababu vile unavyoongea huyu pia anaelewa. Kuna mawasiliano. Kwa nini malezi? Leo wewe mama ambaye tunatarajia kwamba wewe ni mheshimiwa hapo ulipo, anza kujua malezi yanaanzia hapo ulipo kwenye hiyo stage. Haleluya. Kwenye hiyo stage malezi hayo yanaanzia hapo kwenye hiyo stage. Huyu mtoto anasikia nini? Kwa sababu hapo ulipo kuna malezi yanayoendelea. Baba na mama, kuna malezi yanayoendelea. Anapata nini kutoka kwenu? Anasikia nini kutoka kwenu? Ukipiga bufa lako ukachezesha tumbo hivi, na yeye anacheza ule mziki kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana watoto siku hizi vikizaliwa vikipiga tu kelele kana kanalia pale, kakiwekewa bongo flava kimeshanyamaza. Kwa nini? Kanazijua bongo flava tangu tumboni. Kanashukuru, kanasema hii ngoma nashukuru nimezaliwa nimekuta bado haijachuja. Yaani nimeanza kuisikia tangu tumboni. Kwa hiyo kamezaliwa kanaisikia, kanapigiwa, kanatulia pale. Tangu tumboni. Hivi vitu kuna mawasiliano. Haleluya. Tangu tumboni. Mtoto kazaliwa, mimba imetungwa kwenye mazingira ya mama kunywa mitishamba. Mtoto akizaliwa na yeye anataka mitishamba ile ile, anasumbua mara kamchango, mara kanini, mpaka apuliziwe mitishamba ndio anatulia. Kwa nini? Ni tangu tumboni. Kwa hiyo malezi yanaanzia ndani. Tunaanza kuona malezi hayaanzii kwamba mtoto ndio huyu hapa kazaliwa. Wengine wanasema ngoja tu kakuekue, kaanze kupata uelewa, nataka tandika haka, umechemka. Yaani mtoto tangu tumboni anazaliwa, malezi yashagaanzaga zamani. Tumani rahisi kuambia mama, ungechelewa hata mimi ningekuzaa, na mimi si mwanamke. Si umewahi tu ila ningekuzaa. Mtoto yule yule. Kwa nini malezi? Sasa tunapoanza kuelewa kwamba kumbe uharibifu wa watoto unaweza ukaanzia tumboni. Unaweza ukaanzia tumboni. Unaweza ukaanzia mimba haijatungwa. Unaanzia hapo. Wanasema hivi, Mungu humpatia mtu kila anachoomba. Kama ni mume, yani mtu atapata kulingana na yeye alivyo. Yani huwezi wewe ukawa mtu wa kuruka majoka, alafu mwenzako huko katulia anafunga siku tatu kavu siku ngapi, mtakatifu fulani anayeutafuta uso wa Bwana, alafu aje akutanishwe na ninja tu fulani hivi. Hamna, hiyo ngumu sana. Mungu atampatia huyu mama au mdada mtu ambaye ataendana na yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo kama ni binti, kama ni mama, anapotaka kupata watoto ambao mbele zake kwenye maisha yake hawatamsumbua, lazima aanze kuitengeneza kesho yake kuanzia sasa. Baba anapokuwa na tabia fulani mbaya mbaya, mama anapokuwa na tabia fulani mbaya mbaya, mimba inapotungwa, kinachotungwa kitabeba zile tabia ambazo huyu mtoto akianza kukomaa ndo nasema hii tabia kama ya baba yake, mama yangu kama ya baba yake, hivi hivi. Kwa nini? Amezaliwa tu na ameshaanza kufanya fanya nini? Unasema tabia ni ile ile. Kwa nini? Baba hakuivua kabla ya mtoto kupatikana. Mama hakuivua kabla ya nini kupatikana. Na ndio maana ukitembea na Mungu sana, wakati mwingine watu wengine tulifundishwa mpaka unaomba toba dhambi za ujana ulizozifanya kwamba zisitembee na uzao wangu nisizione. Wengine wamewahi kudokoa mboga, wengine wamewahi kuwa wizi, imeachwa shilingi 100 umeiba, umeshingapi umeiba. Wewe ukitoka sasa hivi ukiinua sukari ukiweka pale unashangaa mtoto kashanyakua. Ukitaka kumpiga unasema lakini na mimi nilikuwa fundi kwenye hilo eneo. Kwa nini? Ile.
Maagizo duniani. Oh, nimekutana na fulani kanikoa, nikaangusha, nikapoteza. Sio kwamba umepoteza, umeficha, unasingizia mtu kwa kufanyaje? Kwa kunyang'anya. Kwa watoto na hiyo wanakuja ile ile tabia ile ile. Yaani kuna tabia ambazo zipo ndani ya watoto. Ukichunguza tabia hizo, unaiona kabisa tabia ya kwako ama unaiona tabia ya mke iko ndani. Malezi, kuna vitu vinaingia kule ndani. Sasa Mungu anapotukutanisha mahali hapa, lengo letu ni kwamba tuanze sasa kutengeneza msingi. Tunapoanzia kusikia hapo, unamwambia Bwana, yako maisha niliyoishi, yako maisha ambayo nimefanya. Sasa Bwana, nataka nitembee na wewe, niende na wewe. Lakini wakibeba ujauzito na mlango wa kanisa na usahau. Shetani anamwambia uruhusiwi kwenda kanisani. Kwa nini? Haka katoto akatakiwa kusikia habari za Mungu. Kanatakiwa kasikia habari za duniani, dunia inavyokwenda. Kasikie mipasho ya taarabu, lala hapo, kula madongo ya kichuguu, ndo kaende kwa namna hiyo. Neno hakuna, shetani anakuzuia. Ho, nikiingia kanisani mara kichomi cha hapa, nikitoka kinakuwa hapo hapo. Kwa nini? Anayekuja hatakiwi kusikia, hatakiwi kufanyiwa maandalizi. Unapokuja hapa wewe ni mama mjamzito, unapokuja kwenye neno la Mungu unajifunza. Kumbuka wewe unakula na aliyoko ndani anakula hivyo hivyo, anapokea hivyo hivyo. Unamconnect kwenye madhabahu na hiyo madhabahu itamtetea. Sasa hapa nataka uanze kuelewa malezi hayaanzii mtoto ameshajitambua, kana miaka 3, miaka 4 ndo anasema sasa hivi huyu mtoto ndo naanza kumchapa. Sasa hivi huyu mtoto na anaanza kumfundisha kuomba. Kuomba anaanza kufundishwa tangia huko. Kwa hiyo tuelewe, ziko madhabahu zinazodili na maeneo. Eneo kama hili unakuta madhabahu zipo zinahakikisha zinadhibiti uzao wa mwanamke na kupanda tabia mbaya juu ya nani? Ya watoto wetu. Lakini tunapoanza kumhusisha Mungu, utapata watoto na Mungu atakufundisha malezi. Wataanza kupata malezi yao watoto tangu wakiwa tumboni. Utasimama nao katika malezi yao hata baada ya kuzaliwa. Biblia inasema usiache kumfundisha mtoto njia nini impasayo, hata iacha mpaka lini? Hata iacha mpaka wapi? Mpaka uzee wake. Hawezi kuiacha. Anaiachaje? Naye atalisisha. Sasa hapa tuko, Mungu anatutengeneza ili tuhakikishe sisi tunakuwa walisi wazuri kwa ajili ya uzao wetu na jamii inayotuzunguka. Malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Malezi. Mimi nikaenda mbali, nikasema kama wanangu wanatoaga sadaka wanaoonekana, basi hata ambaye hajaonekana, ambaye japokuwa kwenye ulimwengu huo huo unafahamu ni nani, atolewe sadaka na yeye. Kwenye ibada akija ishikwe bahasha yake, kama kuna bahasha itolewe. Kwa nini? Yupo. Anaanza kufanya habari za utoaji kwa habari ya madhabahu ya Mungu iliyo hai kabla hata hajaja kwenye dunia. Manake anakuwa ni mtu ambaye ni mtoaji tangu. Ayubu anawatolea watoto wake sadaka. Ayubu anawatolea mpaka sadaka ya kwamba yamkini wamefanya dhambi, anatoa mbele za Mungu, anawafanyia hiyo. Sikiliza, kuna vitu ambavyo ukianza kuvifanya leo kwa ajili ya uzao wako utaanza kuona matokeo. Watapenda ibada, watahudhuria, watajitenga na tabia za duniani, hautotumia nguvu kubwa. Kwa hiyo leo hapa, hebu turudi tumwangalie Mungu anataka nini. Mungu anataka nini? Unaanza kumlea mtoto katika njia ipasayo. Zakaria anaambiwa chonde kinywa kilevi kisipite juu ya huyo mtoto, manake alelewe katika njia impasayo. Kwa nini? Huyu atakuwa mkuu mbele za Mungu. Kwa hiyo hakikisheni, mnahakikisha mnamlea katika maadili ambayo ni ya kimungu, maadili ambayo atatembea na Mungu na asimwache. Hakikisheni Mnafanya hivyo. Na sisi hapa ni wazazi, tuhakikishe sasa tuelewe uzao ulionao mwanamke, uzao nilionao mimi mwanaume, na wengine mlioko hapa mnaotazama sehemu mbalimbali. Shetani anawinda kila itwapo leo, anataka uchukue au tumie. Ndio maana rahisi kuona binti mdogo ni mchawi, binti mdogo aishawajua wanaume, mdogo miaka 10 anafanya vitu vya ajabu, ana uwezo wa kutembea na wanaume zaidi hata ya watano kwa siku moja. Ukiangalia umri wake unashika mikono, ila ni mtoto wa mwanaume mwenzako, mtoto wa mwanamke. Kwa nini? Adui anahakikisha anautafuta uzao wa mwanaume. Sasa sisi Mungu anapotupa neema hii ya hakikisha ya kujifunza kwa kila mwezi kwamba hatudili na vitu vingine, tunaiangalia ndoa, tunaangalia changamoto zilizonazo kwenye ndoa, tunaangalia changamoto zilizonazo mwanaume, changamoto zilizonazo mwanamke. Mungu anatufundisha kibibilia, na tukisimama na haya mafundisho tutaanza kuona tofauti kwenye maisha yetu. Mimi na wewe, wewe na baba wa familia yako, mnahusika kwenye malezi. Mnahusika kwenye malezi. Msikae tu kutafakari vitu vingine, tujenge ile nyumba, tunywe kile kiwanja. Lakini wakati mwingine kaeni mjiulize kwa habari ya watoto. Hivi mienendo ya hawa watoto, mme wangu unavyoiona, kweli ni sawa? Sisi ni Mungu wa pili. Hawa kweli tutawatoa kwa hizi? Hawataki ibada. Tutakwenda sehemu. Manake Waswahili wanasema samaki mkunje angali nini? Bichi. Itakwenda vitashindikana. Alikuwa hivyo, haelewi mazingira haya. Ni neema ya Mungu itokee kama wengine ilivyotukuta. Ni neema ya Mungu. Lakini lazima tujiulize mtakabali mzima wa watoto wetu. Unakaa mna discuss. Si discuss tu kwamba mafuta yameisha, lotion imeisha. Tukae na tuulize kwamba hawa watoto inakuwaje? Kweli watu wanajitahidi kusomesha sana kwa mamilioni ya fedha, lakini watu hawajitahidi kuhakikisha wanaweka malezi yaliyo bora hasa ya kiroho kwa watoto wao, ila wanahakikisha wanafanya vitu vingine vyote kwa gharama kubwa, kuwatoa out, kufanya hivi hiki kile. Lakini je, tunawekeza kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanapata malezi yaliyo bora na yanayotokana na neno la Mungu? Wakati mwingine tukae tuwafundishe neno la Mungu linasemaje. Wewe unakuwa mwalimu, unawapa miongozo. Leo unapowatengenezea miongozo hiyo, watakuwa na wao, watakaa na familia zao, watawafundisha. Tumsihi Bwana atufundishe, turudi kwenye njia ya Bwana atufundishe. Tusiwalee watoto kwa Bongo Flava, tusiwalee watoto kwa katuni za Tom and Jerry. Analia, mwekee Tom and Jerry, zina maroho, mwekee zile katuni. Tumlee mtoto katika njia impasayo, ili kesho na kesho kutwa umpate nini? Asilie pale kwa sababu unafua, unamwekea pale, anakata mauno, watu wanakata mauno, anaangalia tu, hata elewelewi, anaona tu watu wanakatika katika. Yeye akiona yale macho, kumbe ni roho zinazoingia. Kumbe zile roho zinaingia, zinangoja majira atakapokuwa, kwa sababu roho inapomvagaa mtu inakuwa imemvagaa kwenye mwili. Sasa ili ianze kufanya kazi inangoja wakati. Uko wakati wa Bwana, uko wakati wa mwanadamu, uko wakati wa shetani. Wakati wa shetani ukishafika sasa, kameonekanemo. Unajua kabinti kakishaanza kuonekanemo kwenye familia, mtajua tu kanajua kuoga, kanaanza kujipenda. Shetani anasema ndio majira haya sasa. Ile roho ya viuno ni iachilie, utaanza kuviona viuno kwa mtoto. Hashikiki. Ukimshika mguu unaweza kushika sketi kasharuka dirisha. Unashika mguu kasharukia huku, kasharukia kule. Kwa nini? Zile roho zilingoja majira na wakati. Kwa kuna roho ambazo zinangoja majira na nyakati. Na ndio maana tunapokuwa tunaombea watoto wetu wadogo wako tumboni, wamezaliwa, tunafuta zile roho ambazo zinangoja majira. Kuna roho ambazo zinangoja majira. Ndio maana kama utaweza kunielewa, kuna watu ambao mizimu inakufuatilia, ilingoja ufikishe umri fulani, alafu ile mizimu ndio inakuja kuinuka, tunamtaka huyu atumikie mikoba yetu. Lakini wakati bado una umri mdogo, hii mizimu haikuwahi kusikika. Wakati unanyonya haikuwahi kusikika. Lakini alipofikisha umri fulani wa utu uzima, yeye anasema mimi babu yake nataka awe mganga, nataka awe nani. Yalingoja wakati. Wakati unanyoesha, Unanyonyeshwa. Wakati unanyonyeshwa, unaitwa baby, mtoto, wanakurusha pale, na yani ile roho ipo tu, wanakurusha. Yalikuwa anangoja wakati. Wakati ukifika anasema huyu mtu wetu tunataka awe ashike mikoba. Sio kwamba hayakuwepo, yalikuwa tangu utoto, yalikungoja wakati. Sasa sisi tunazoanza, tunapobahatika hii neema kuanza kuombea watoto wetu, hao wenzetu watakuja wapite kwenye changamoto, watakuja wapite vizuri. Kwa sisi tunafanyika madaraja, tunakanyagwa ili watu wengine wapite salama. Haleluya. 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 Haya mafundisho yatakuwa yanakwenda kwa series. Kwa hiyo mwezi ujao tunaendelea. Hii umeelewa kumbe inaanzia wapi? Tangu tumboni, kabla mtu hajazaliwa. Alafu kumbe mwalimu mzuri ndio mtakatifu anatufundisha kabisa. Kwa tutakuwa tunapita kimaandiko. Kwa hiyo hapo tunataka tuweke break. Tunaweka break, tunapumzika hapo. Lakini tutapokuja kwanza tutaombea malezi, tutaombea kwa habari ni haki yako mwanamke kuitwa mama au baba kuitwa mama. Bwana pesa sana. Kwa sababu ya muda wetu tunaruhusu tu usimame, utajitikisa kidogo, tunakaa tena, tunaingia jambo jingine. Sema imekaa vizuri.